Hiyo mchezaji ambaye anakwenda kufanya vizuri sio tu umtoe huko na kumleta hapa, pia anaweza akatolewa huko akaja hapa akafeli. Kwa hiyo kinachohitajika ni mchezaji awe na consistency ya kucheza mara kwa mara na kukupa kile kitu ambacho anahitaji. Wewe umemuona Hussein Kazi juzi anatoa boko na tulimuona kabisa Hussein Kazi tukasema ni dogo ambaye anakuja kuwa challenge masinia wakubwa, na yeye atakuja kutupa tukamwamini aje acheze vizuri mbeleni kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club. Lakini alikuwa anashindwa kumkaba Aziz Ki kwa discipline. Lakini yote kwa yote, mchezo wa miguu ni lazima ufanye makosa na kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo mimi naomba kocha wangu au labda benchi la ufundi wajaribu kutengeneza rotation ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao wanaweza kuja kutupa vitu vizuri kuliko ni wale tunaoamini wakina Saido. Kuna mtu kama mtu anaitwa Charabi Chisambi. Chasambi ni mchezaji ambaye ana energy nzuri ya kuweza kumzidi Saido. Lakini Saido kinachomfavor labda ni experience na uzoefu, kwa sababu ameshacheza mazingira tofauti tofauti. Lakini ukienda kwa compete wale energy, dogo ana energy nzuri sana kumzidi Saido. Lakini mwisho wa siku ni lazima wachezaji wapewe nafasi wale wachanga. Balua tumemtoa kule prison kwa sababu gani sasa? Pale amekuja kuangalia nini? Kaja kuangalia magorofa mjini hapa. Apewe nafasi. Viongozi lazima walalamike, wamwambie yule kocha. Sababu kocha analalamika kwamba wachezaji hawashiki maelekezo yale anayotoa. Umri nao pia ni chachu. Saido akili yake inatamani kufanya kitu, mwili unakataa, maskini ya Mungu. Lakini tuna wachezaji Karabaka ametupa kitu Zanzibar. Amecheza mechi gani ndugu mwandishi kama leo toka acheze Zanzibar? Kwa ni jambo la kutusikiliza sisi kama wana Simba, tusipopaza sauti zetu kujaribu kuongea. Hii ndio fursa yangu mimi ya kuongea na media, najua ujumbe utafika. Naipambania Simba yangu. Kuna watu wananiita mamluki, lakini Mwenyezi Mungu Subhana ndo anajua kama mimi ni nani. Mbele ya hii media naongea kwamba mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba kwa asilimia zote.
Vipi labda kwa kitendo ambacho anachokifanya kocha Benchika, kila mchezo, kila nyakati na kila saa anamshikilia Saido Ntibazonkiza mpaka dakika za mwisho. Pengine watu wengine wanasema Simba ni muda sasa sahihi wa kocha Benchika kuamua kufanya maamuzi magumu. Benchika na Saido Ntibazonkiza, kuna nini hapa?
Ndio maana nasemaje, kabla sijajibu swali lako nirudi kidogo nyuma kwenye kocha wetu Robertinho. Robertinho alikuja na mikakati yake. Alikuja na mikakati yake kwenye kuitaka kuitengeneza Simba Sports Club. Mechi ya Simba na Mbeya City, Robertinho akalimuona kabisa Chama hayupo kwenye fomu. Kuna mtu ambaye anaweza nikamuingiza pale akaenda kunibadilishia matokeo. Wachezaji ni binadamu, anaweza akalala tofauti na vile unavyomjua wewe. Robertinho akafanya sababu ya kumtoa ambaye Chama alitoa assist ile mechi. Muda huo dakika 35 kipindi cha kwanza akamtoa Chama. Watu walitukana sana, watu waliongea sana. Baada ya pale management, kocha akakaa na management akaambia, wewe hawa mashabiki wanamhitaji Chama, Chama ndo roho yao, nenda nao kama wanavyotaka. Chama yeye ndo alikuja kutufelisha mechi ya Morocco, tunacheza na Wydad. Kocha alimuona kabisa Chama alikuwa hana uwezo wa kwenda kuamua ile mechi. Alipogeuka nyuma kukumbuka ile mechi ya Mbeya City, akaona acha niende naye, kwa sababu watu wanampenda Chama kuliko kupitiliza, yani hata siku awe vibaya wao wanamchangilia. Kwa hiyo ninarudi kwenye swali lako, kocha asiende na matakwa ya management, aende na CV yake na profile yake inavyomruhusu. Nimefurahi juzi nimemsikia sasa sijui hili either liko official au la. Mwekezaji anasema kwamba atakuwa pamoja na kocha kwenye kuleta wachezaji. Mimi nampongeza sana mwekezaji kama atafanya kama aliloliongea, kwa sababu engo ya upigaji pesa inakuja kwenye sehemu ya usajili. Ninamwombea Mwenyezi Mungu hili aliloliongea aende akalitende kweli. Kama atafanya usajili kulingana na kocha mahitaji atakuwa anayetaka, kwamba namhitaji mchezaji fulani aje kwenye position fulani ili aje kuipa Simba matokeo mazuri. Hatuna mtu akweza kumlaumu baada ya pre-season kuisha. Benchika atatupisha endapo atafeli kwa yale ambayo yeye alipewa uhuru wa kusajili. Sasa hivi unamlaumu Benchika kwa lipi? Ana sehemu ya kujilindia, ana room ya kuweza kudance na kulinga, kwa sababu hii mizigo yote alikuta Simba.
Lakini kina Mangungu walisema hela haijatoka msajili.
Anatudhibitishaje? Ndio maana anasemaje, haya matusi yote uongozi unashindwa kukaa na kutoka front na kuongea na sisi. Tunajua wa mashabiki, uongozi, wanachama mnaumia, lakini tuendelee kuvumiliana. Kuna moja mbili tatu tunakwenda kufanyia kazi. Ndio maana ya uongozi.
Watu wanatukana zaidi ya miaka 3, hakuna kiongozi yoyote, wote wanaongelea uchochoroni. Toka, omba plesi, ongea, watu wanaumia. Mbona ikitokea misiba peji ina posti inaongea, tunaomba radhi, tunatoa pongezi, kuna moja mbili tatu. Ndio inapotakiwa kama kiongozi. Kiongozi wewe ni kama dustbin, shimo la taka, kila kitu utapewa. Timu ikishinda ni ya kwetu wote, timu ikifungwa ni ya kwako. Ndio maana ya uongozi. Uongozi sio kila saa wewe utapewa maua, utatukanwa, utabezwa, hivyo vyote. Hawa mitume, Mtume Muhammad na Yesu Kristo ni mitume ambayo ndio siku baadhi ya maumini tunaenda kuwaamini, lakini wote kuna baadhi watu walikwenda kuwafedheha. Yesu Kristo alitemewa mate kwamba wewe sio Muhammad mwenyewe, watu walifanya dhambi kutaka kumbeza. Hivi vyote lazima unapotaka kutengeneza kitu cha kweli lazima ujue utapita kwenye nyakati tofauti. Huyu atakutukana, lakini unasimama kama kiongozi. Mimi naipambania Simba katika nyakati zote. Toka nje, ongea. Uongozi mimi nawaomba wavumilie kwa hizi siku 6 kuanzia leo, watuachie Simba yetu.
Bwana, kumekuwa na taarifa ambazo nyingi zinatambaa katika mitandao ya kijamii, hususan wengine wanakwambia mwanadada Barbara Gonzalez pengine huenda akarejea kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Unadhani akirudi anaweza kwenda kuachieve kile kilichokuwepo ndani ya misimu minne katika utawala wake ule ule akiongozwa na Try Again pamoja na Mangungu, ama wanabidi waachie wasafishe kabisa, alafu mwanadada akirudi basi aweze kufanya vitu ambavyo ni bora zaidi ya vile vya misimu minne iliyopita?
Yaani ukitaka kubadilisha benchi au management utoe yote, kwa sababu vitu alivyovifanya Barbara kila Mtanzania alikuwa anavijua. Kipindi kile tunasema kwamba Yanga nayo ilikuwa haiko vizuri. Akija sasa Yanga sasa hivi iko vizuri ndani, uongozi, mashabiki. Yani blaza, sitaki kuongea sana Yanga, acha niongelee Simba kwa sababu hii ni press, nataka niongelee Simba kwa sababu mimi najua Barbara anakuja, lakini sio official. Kama atakuja ni jambo zuri. Uongozi wake kila mtu alishuhudia yule mama alikuja kufanya nini Simba. Tena sasa hivi anakuja upande wa pili, wenzetu wapo vizuri. Sasa ndio inatakiwa aje afanye kazi, apambane na figisu figisu za ndani na nje. Ndio maana ya kuwa kiongozi bora. Mimi nitashukuru endapo yule mama atarudi, kwa sababu kuna vitu alivifanya Simba na kila mwana Simba anajua yule mama alifanya vitu gani. Kwa hiyo mimi nitafurahi endapo kutafanywa rotation ya uongozi, uondoke uje mwingine, na ndo kitu ambacho wana Simba, mwana Simba yoyote ambaye ukimfuata sasa hivi, kuna huyu GB huyu unamuona hivi, nimepigana naye mimi ndani ya media, tulikuwa tunafanya interview moja nani hapo Kinondoni, nilipigana naye, namueleza kabisa uongozi hatuna. Alilishika blaza, tukapigishana pale, nini wewe unaongeleaje habari za Simba kwenye media? Nikaambia mimi ndo sehemu yangu hii ya kufikisha ujumbe. Leo hii iko wapi GB? Si huyu hapa amenifuata mimi. Kwa hiki ninachokiongea, kuna baadhi ya watu watanielewa, kuna baadhi ya watu wataniona mimi sifai, lakini lengo langu mimi ni kuipambania Simba yangu. Siwezi kukutana na Mangungu, siwezi kukutana mimi na Mo. Kwa hiyo mimi hapa nasema hivi, uwezekano wa Simba kubadilika upo, hatujachelewa. Ninaomba uongozi wa Simba, nimewapa siku 7. Siku ya leo imeondoka, bado siku 6, waachie Simba. Yanga, mashabiki wa Simba wa Yanga walikwenda kuvamia kipindi cha uongozi wa Mchunga, walitaka kuchoma nyumba moto. Isifikie huko, hatuhitaji kufikia huko. Zipo taasisi nyingi za kwenda kuongoza, sio Simba peke yake. Nenda Mangungu kafanye biashara nyingine, sio Simba. Simba ina watu zaidi ya milioni 35 mpaka 40 wana mapenzi, watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Wewe ni nani? Achia Simba tena again, achia Simba Mangungu ndani ya siku 6. Leo ni siku ya Jumatano, bado siku 6. Siongei utani, naomba lakini waachie kwa amani. Mimi sitaki vurugu ifikie hatua kama GB, mimi sipo huko. Ninaomba waiachie Simba.
Kabla sijataka kwenda mbali, naomba ikiwezekana likiwa la mwisho ama kabla halijawa la mwisho. Wakati kipindi ambacho GB 64 anakamatwa, kwa kweli ulikuwa unajisikia akiwa kama ni mtu wako wa karibu sana?
GB 64 alikosea. Alikosea. Huwezi kutumia lugha kama ile kwamba tunakwenda kwenye mechi ya dabi na ole wao viongozi, tukipoteza ile mechi viongozi hakuna mtu atakayetoka pale, ni kipigo. Hatuwezi kufikia huko. Na yeye amejitathmini Kama binadamu, kaka yangu amekosea na ameomba msamaha, na sehemu aliyowekwa ilikuwa ni sehemu ya usalama, kwa sababu leo hii unaweza ukatangaza vita na viongozi kwenda kuwapiga. Ujue kuna watu wanawapenda Mangungu, wanampenda Try Again. Ukashangaa nao wale wanakuja kuataki kwako wewe pasipo kujua. Kwa hiyo jeshi la polisi walifanya vizuri kuokoa maisha ya JB, kumweka sehemu salama, na wakamwambia tunakuhifadhi hapa, baada ya dabi utatoka. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa swali lako mimi najibu kabisa kwamba kaka yangu JB alikosea, na yeye mwenyewe kama binadamu amekosea, na ndio maana pale walimtenga, na leo alikwenda kuandika barua, amerudi tayari, wamempokea. Kwa hiyo mwisho wa siku binadamu anapofanya kosa akikiri, akitambua makosa yake, sisi ni binadamu, kwa nini usimsamehe binadamu mwenzako? Tunamuomba Allah atusamehe sisi makosa tunayofanya. Kwa nini usifungue moyo kumsamehe binadamu mwenzako?
Lakini kwa kile alichokizungumzia kwa upande wa Simba
Alikuwa yuko fact. Uzuri ni kwamba Simba viongozi hawahitaji kuongelewa. Ukiongea Simba unatakiwa uongee kwa kauli laini. Usiongee kauli za kwenda kumtishia mtu maisha. Hapo unakuwa umekosea. Ongea lugha ya kuweza kumshauri, tunaomba utuachie Simba yetu. Mimi nimetoa siku 7. Naweza nikatumia njia nikaenda polisi, enda ni mahakamani, si ndivyo? Nikafungua kesi kwa njia ambayo ni rahisi, sio ya vita. Kumtangazia mtu wewe nitakuja kukua, hiyo ni kesi mpya ambayo unataka kuifanya. Tumia lugha sahihi kwamba tunampa notification kwamba nani, tunampa ina maana maelekezo. Fanya hiki, fanya hiki, nyinyi kama binadamu mwachie hizo ofisi. Akienda kinyume, sisi tunafanya taratibu ambazo tunajua sisi tuna wanasheria wengi kuwatoa pale. Tunaweka, lakini tunaweza tukawatoa.
Lakini sheria inasema mpaka.
Tunawatoa wale blaza. Mimi nakwambia tunawatoa wale. Na hii ni kutengeneza amani, sio fujo. Hii nchi yetu ya amani. Tunataka tutengeneze amani. Light ingelikuwa ndo hivyo. Nafikiri wote nyinyi mnafahamu. Yanga wanakula goli 5 hapo. Ilikuwa ni 2012. Walichotaka kukifanya kwa Mchunga ni vurugu. Nani anayekubali maumivu? Nani anakubali maumivu? Hakuna kiumbe chochote. Kila mtu anataka amani, furaha. Furaha ya shabiki wa Simba na Yanga ni matokeo ya klabu yake. Okay, hakuna klabu isiyofungwa, hakuna timu ambayo inakosa makombe. Kosa makombe na timu yako ione na performance nzuri, wachezaji wako kwenye kiwango cha bora ambacho wao wanakupa kwamba anyway, mpira tumefungwa. Mpira una matokeo matatu. Lakini Simba haimpi mtu furaha. Nilianza kuwaambia mashabiki wa Simba, mechi ya Simba na Coast tunashinda goli 3. Hafu ya kwanza mchezaji wa Coast anapewa red card. Simba wanashindwa kwenda kwa press Coast kupata idadi kubwa ya magoli. Mimi nikalia sana pale Uhuru. Simba hawachezi vizuri, wachezaji hawana furaha. Kuna vitu ndani vinawatafuna. Watu walinitukana sana. Haya mambo sasa leo hii yanajitokeza. Sisi tunaonekana mamluki. Mimi hamna hata kiongozi wa Yanga mimi ambaye labda ananifahamu. Labda mashabiki. Sababu sisi ni mashabiki wote wa football. Tunaenda Simba, tunaenda Yanga. Mimi najichanganya kwenye mechi nyingi. Lakini mwisho wa siku lazima tuongee ukweli. Tunaumia na hii Simba. Hii Simba sio ya kwako Mangungu, sio ya kwako wewe Try Again. Mangungu tumekuweka sisi. Try Again ndio umewekwa na huyo mwekezaji. Lakini wewe pia sisi hautufai. Kuna mambo mengi ya kwenda kufanya brother. Kwa hiyo mimi naomba wana Simba, mimi ni shabiki wa Simba, kwa yoyote ambaye ananifikiria kwamba labda niko tofauti, aachane na hicho kitu. Mimi nataka nipambanie Simba, tuhakikishe Simba inakaa kwenye mstari. Haya mambo wanayotufanyia kwenye kipindi cha usajili, kuongeza sifuri mbele, yawe ni mwisho.
Bwana Sam, tukimaliza na hili hapa.
Ndio.
Naiona Simba kutetea ubingwa msimu huu.
Hilo swala nilianza kuliongelea siku Yanga anacheza na EF. Yanga anacheza na EF. Nikasema Simba ubingwa kwisha habari yake. Mwisho wa siku ni lazima tukubali. Sio EF hii, EF ile. Niliiona kabisa Simba haina uwezo wa kwenda kutetea. Unaenda kushindana na nani? Yanga huyo hapa anatupiga ndani nje. Ni miaka mingi sana, sikumbuki ilikuwa ni miaka gani Yanga kutufunga raundi ya kwanza na ya pili. Ilikuwa ni muda mrefu sana, hawajawahi kutufunga hicho kitu. Wanakuja kutufunga kipumbavu kipumbavu kama hivi, ni kwa sababu tulikuwa hatujajiandaa na pia kuitengeneza timu yetu. Bado tuna muda mzuri. Mimi nachoomba uongozi waiache Simba.
Kuna shida, kuna issue nyingi sana za kufanya mjini. Wanang'ang'ania Simba, tumewaweka sisi kwa katiba, na pia wanaweza kuondoka kwa njia yoyote.
Ningekupa nafasi labda ningekukutanisha na Try Again pamoja na Mangungu ukakaa nao chini na mezani, unaweza ukamshauri vitu gani hasa ili kuweza kuhakikisha Simba msimu ujao inakuwa ipo vizuri na inakuwa Simba hatari kutetea yale mataji yake manne waliyokwisha kuyapoteza hapo nyuma?
Yule ni kiongozi wa Simba, sio kiongozi wangu mimi. Atoke public aongelee Simba, tatizo ni nini? Ukisema akae na mimi bado atakuwa ni muongo, mnafiki. Atoke place kama hivi. Jamani wana Simba, najua mnaumia kwa haya matokeo. Mbona Ahmed anatoka? Tukifungwa Ahmed anatoka. Najua wana Simba mmeumizwa na haya matokeo, lakini anatutia moyo. Sasa wewe viongozi wametulia, watu wanakufa, wanaumia. Toka place jamani eh. Sawa, kuna mistake tumefanya 1 2 3. Kinachohitajika tuendelee kushikana, Simba ni ya kwetu. Tutoke hapa twende sehemu nyingine, na hakika mwakani tutaenda kujirekebisha sehemu ambayo tulikosea. Mbona Yanga wao miaka 4 walifeli, lakini walifeli na timu nzuri. Yanga miaka yote 4 hakuna msimu Yanga alioshika nafasi ya tatu. Sisi tunakwenda kushika nafasi ya tatu. Kama kuna mtu anabishana na mimi, hii klipu hifadhi.
Simba msimu
Tunaenda kushika nafasi ya tatu.
Kwa kimataifa msimu ujao Simba hayupo.
Mimi siwezi kujua sasa utaratibu huko CAF. Mimi nasema hivi, Simba anakwenda kushika nafasi ya tatu. Yanga mbovu ile miaka 4 mfululizo za hela hajawahi kushika Yanga nafasi ya tatu, na tulishindwa kumfunga Yanga. Simba ya moto kweli kweli, tumeshindwa kuwafunga Yanga, tunapata sare pale. Simba ilikuwa on fire kweli kweli. Kwa kuna mambo ndani ya viongozi wa Simba wanatufanyia mambo ya ajabu, tunalia sisi kama mashabiki. Yanga ya bakuli ile tunashindwa kuifunga. Tuna Kagere, tuna Mugalu, tuna Chama. Baba, tuna. Kwa haya ni mambo ya kufikirisha. Wanasimba wenzangu, tupaze sauti. Wanasimba wenzangu, tulie na Simba yetu. Mimi sio mamluki. Naomba watu ambao wananifikiria hivyo wanitoe kwenye hilo kundi. Mimi ni mwana Simba. Huyu GB niliwahi kupigana naye, na nasema mara ya pili, nilipigana naye kwenye media moja hapo Kinondoni. Mimi nilikuwa naongea hili, ananiambia wewe usiongee hivyo, wewe mnafiki unapewa hela. Nikamwambia mimi brother sipewi hela. GB huyu hapa amekuja kwangu. Anaonekana naye mamluki. Kwa sababu mmeshikilia kitu ambacho hakieleweki. Nimeiona post ya dadangu Egg Simba, ameposti kwamba uvumilivu hula mbivu, lakini tunashangaa mpaka sasa hivi sisi tunakula maumivu. Mzalamo anaongea kile kile. Kwa hiyo wale ni manguli ambao mimi hata siwafikii kwa ustaa ndani ya Simba. Mimi ni nani nisiongee hiki kitu kikaenda kuwagusa wana Simba? Wewe ukiona unanikataa mimi, basi wewe uitaki Simba. Tushikane tuwe kitu kimoja. Pale leo hata tukisema tuwatoe wachezaji wote Simba, viongozi wabaki wale wale, shughuli ni ile ile baba. Shehe mpya, kanzu ni ile.